Nimekwambia wewe, naanza na wewe. Marufuku mbuzi kama wewe kuja na nguo kama hizi. Kavue. Toa. Toa kama hivi. Niache. Niache kwa kingine wake. Toka kavae kanga ndani. Toka. Vangu. Kavae nguo ndani. Ingia ndani. Ingia ndani. Ingia ndani. Nguo. Toka nguo. Wewe unanichezea. Unanitakia la kuuza.
Ngoja nikwambie tabia. Ngoja.
Toa hii takataka yako. Siku nyingine nakuwa na shetani.
Subiri kwanza. Mchezo wa kupigana sio mzuri.
Nitakuumiza. Hapa dini kuingia ndani.
Kwani ngoja kwanza.
Kama sio ndani. Ndani.
Afu mzee leo umechanganyikiwa. Kia Mungu.
Sijachanganyikiwa, nasema nina akili zangu timamu na imamu naswalisha.
Nimekwambia wewe. Umeenda kwa wote kupeleka kwa mganga.
Nasema tufuate misingi ya dini.
Naona mmejaa vizuri kabisa.
Tupo mzee.
Sawa sawa kabisa. Haya. Eh bwana. Leo Jumatano ndio nimejia bwana.
Da, ndo leo faza au sio?
Mbumba ile.
Da, ndo kama alivyokuja faza yani.
Unasemaje wewe?
Si unajua lenyewe leo lenyewe jao tu hii. Kila siku lejeje tu yani.
Ipo na biashara gani sasa hii?
Si unajua mipango sio matumizi.
Jamani, hebu nisaidieni. Puli ya pili. Juzi nimekuja akaniambia Jumatano.
Shangazi, mimi nimekuja hapa. Sijakuja kukaa sana. Ila hivi Hadija yuko wapi?
Hadija alikuja juzi. Lakini alivyokuja hapa mazingira yake hata sijayaelewa. Unaona? Nikamwambia basi subiria hapa, nisubirie, mimi naondoka, akaondoka. Kwa hiyo toka siku hiyo sikumuona tena mpaka hii leo naosema nakuja wewe.
Shangazi, Hadija mimi leo nimekutana naye. Leo hii nimekutana naye na nimemkuta kijiweni.
Kijiweni.
Hey, Hadija nimemkuta anavuta bangi. Yuko na roba lake la machupa hili.
Alikuja nalo hapa.
Mchafu, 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 mchafu. Sio Hadija yule ambaye unamjua wewe. Sasa nikajiuliza, Hadija kuna kitu gani ambacho kimemsibu? Na nikajaribu sana kugombana naye ili aniambie, lakini kashindwa kufanyaje? Kunieleza. Umeshaelewa? Sasa nimekuja kwako, nataka kujua Hadija kitu gani kimemkuta mpaka kaenda kwenye maisha yale.
Mambo gani haya bwana?
Babangu.
Wewe umefuata nini?
Sio nimefuata nini babangu? Huu ni upumbavu mzee wangu unaofanya huu. Alafu isitoshe unanitia aibu mwanao kweli. Ni jinsi gani mimi mwanao nilivyokuwa na elimu, alafu wewe mzee wangu unakaa unavuta takataka kweli?
Ndio maana nilikuwa nagombana na marehemu mama yako. Nilijua litakuwa hili. Nisema kama nitakusomesha wewe utakuja kunipanda na tayari anajionyesha. Mambo gani wewe unanifuatafuata mpaka
Mzee wangu, angalia na umri wako jinsi ulivyo. Umri wako wewe ushaenda. Mvi kichwani zimejaa, umu kwenye ndevu mvi zimejaa, alafu isitoshe unafanya ujinga huu.
Sikia nikwambie, sikia nikwambie.
Hadija wazazi wake walipata ajali. Ajali ya gari. Kwa hiyo Hadija ikabidi nipewe mimi shangazi yake nimlee. Unaona? Na kingine kilichokuja kumuumiza sana mali zake. Yule marehemu babake alivyofariki aliacha mali.
Najua.
Unalijua hilo?
Ndio.
Kwa hiyo alivyoacha mali, yule kaka Ismail si unamjua?
Namfahamu vizuri.
Tulivyoenda kule mahakamani kufungua mambo ya mahakamani, wanasheria wakamwambiaje? Kwa sababu wewe upo baba mdogo, unabidi ufanye nini? Uzishikilie hizi mali mpaka Hadija atapokuwa mkubwa. Umeona? Kaka Ismaili alivyozichukua zile mali, akaenda akabadilisha majina, chukua lile gari, badilisha majina, kila kitu. Mali zake zote za Hadija zimechukuliwa na nani? Na kaka Ismaili. Hadija yule nimekaa naye hapa sasa, siku ndo ananiambiaje mimi naenda kwa nani? Kwa baba mdogo. Kwenda kule ndo anakuta kila kitu kishafanya nini? Kishakuwa cha nani? Cha babake mdogo, sio cha kwake yeye.
Siku zote sikio halizidi kichwa. Mimi ni baba yako tu.
Hata kama
Na mimi ndio niliyokusomesha kwa kazi hii.
baba, amini kwamba unafanya upumbavu mzee wangu.
Nasema ondoka bwana wewe. No, salala.
Tuletee sisi hapa.
Sasa ndio mnataka.
Alafu wewe kijana wewe, nilivyojua una nywele nyingi, kajua nywele nyingi, mwenye nywele nyingi anakuwa na akili. Kumbe wewe ni mpumbavu namba moja, unakaa unavuta unafuata ujinga huu.
Sikiliza mjomba, nywele zangu na babako haziingiliani, sawa? Hapo mwenyewe tupo maskani, kuchalazia bure tupiga piga makelele.
Wewe acha watu na maisha yao bwana.
Sasa nisikilize mzee wangu.
Mimi ndio hii ndio niliyokusomesha wewe.
Hata kama umenisomesha, naomba nasikiza, naomba.
Eh bwana, nitakuachia radhi, nitakuachia radhi. Hilo darasa litaporomokea kichwani kwako.
Wewe baba.
Oho, haya, wewe nipande tu.
Kama mimi naisubiri hiyo lazi. Kwa sababu mimi naamini hiyo lazi yako inaweza kunipata.
Nasema utaokota makopo sasa hivi.
Itakuwa msingi kwangu mimi.
Oh, zako kule bwana, wewe.
Nahakikisha nyinyi wapumbavu wote nyinyi mnaingia kwenye mikono ya serikali.
Wewe.
Wajinga wakubwa msiokuwa na akili nyinyi.
Mnamuona huyu mtoto? Mnamuona huyu mtoto? Mnamuona? Ndugu zangu mnaona watoto wa sasa hivi hao.
Alivyoenda sasa ndo nasikia kwa watu tu kwamba Hadija sijui yuko wapi, Hadija sijui yuko wapi. Kwa sababu nikasema yule lazima akiwa na shida atakuja hapa, kwa sababu mimi ndo shangazi yake nilofanya nini? Nilomlea. Hi, ndo kaja juzi hapa na roba hilo. Mimi mwenyewe nashangaa ndo huyu Hadija wangu au?
Ni kweli Hadija amepotea. Sasa shangazi, tunamsaidiaje?
Siku ile alipokuja hapa ananiambiaje? Mimi siwezi kufanya nini? Kurudi tena hapa. Wewe umeolewa, siwezi kurudi hapa. Na haya ndo maisha niliochagua.
Shangazi, wewe ni mzazi uliobakia kwa Hadija. Hadija wazazi wake wote wamefariki, wewe ndo mzazi uliobakia. Kwa cha kufanya wewe ndo mnusuru maisha yale. Umtoe katika njia ya kupotea, umwelekeze njia iliyonyooka. Wewe ndo akupambana Hadija arudi katika mwelekeo, sio kumwacha.
Sasa mimi namsaidiaje yule? Peke yangu mimi simwezi hata kidogo. Yaani juzi alivyokuja hapa niko naongea naye, lakini huku nafanya nini? Namwangalia jinsi alivyo. Yaani ameharibika kweli, naona ameharibika. Jinsi ya kumsaidia mimi sijui. Na siwezi.
Nisikilize nikwambie. Shangazi, nisikilize.
Nakusikiliza mwanangu.
Naomba mimi na wewe tushirikiane kumrudisha Hadija hapa.
Shukrani dada, lakini pia hongera, kwani mpaka sasa ninavyozungumza zoezi limeweza kwenda vizuri. Producer Nasi ama naweza nikamwita Mwamu sasa. Ameniambia niweze kufanya mazoezi kama ya wiki 2 tu, imradi kuweza kuweka sauti yangu vizuri. Na baada ya hapo tutarekodi, ila kwenye upande wa biti ameshalitengeneza, liko vizuri mno. Anajua.
Basi sawa. Kikubwa tu nitakuombea kwa Mungu. Napenda ufanikiwe. Napenda uwe juu zaidi ya wengine. Nataka na mimi nitambe mtaani kila nitakapopita. Dadake Shunda, dadake Shunda. Waalaikum salaam.
Mtoto wa Kiislamu akiwa wa kike anatakiwa namna hii. Yaani hapa hata mtu akija hakuulizi kwamba we nani, umejionyesha kabisa kwamba wewe mtoto wa Kiislamu, wala hakuulizi. Namna hiyo ndio inavyotakiwa. Au unasema hiyo? Wewe vipi? Umesuka?
Mama, kweli ile hali nilikuta naye baba sio hali kweli, sio hali nzuri.
Umemkuta eh?
Yaani nimemuona jinsi gani mimi nimeumia kwanza. Yaani nimeongea maneno hayo. Yaani kama naongea na mtoto mwenzangu, kumbe naongea na babangu.
Yaani nimekwambia ni shida. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Ni mtihani.
Mama, kwanza unatakiwa upambane. Unatakiwa uchukue nafasi yako. Uchukue nafasi yako kama mke, uchukue nafasi yako kama mamangu mimi. Sawa?
Ndio.
Usikubali kushindwa hata kidogo. Watakuwa mweke sawa baba, sawa? Kwa sababu haiwezekani babangu mimi nimkute katikati ya watu, yani katikati ya watu. Wamejaa wanavuta baba masigara sio nini, yaani imeniuma.
Mzee.
Nijibu swali langu nilokuuliza, umesuka? Hebu nisikie. Nataka nijue. Tulia. Toka lini mtoto wa kiume wa Kiislamu akasuka?
Mzee nimejisahau.
Uliwahi kuona wapi? Wewe unaona raha unayofanya kwangu mimi? Mimi nani kwako?
Baba.
Alafu nani?
Imamu.
Imamu. Kwa hiyo unaamua kunidhalilisha mimi na kumdhalilisha Allah kwa matakwa yako wewe unataka wewe mtoto wa Kiislamu. Hivi ni kweli? Mwanamume uliyekuwa anasuka? Ina maana wewe unaitwa kibanzi, huyu anaitwa Shunda, si ndio maana yake? Anakuuliza. Nani mbona anafanya kama hiyo? Na kila siku nakataa, kila siku nakataa. Hivi kwa nini wewe unawafukuza malaika wa heri wanakukimbia wanakuwa malaika wa shari siku zote? Wewe una wewe tu. Kwa nini mtoto wangu unisikii wewe Shunda?
Yaani mimi nimeshaongea mpaka hatua hii nipofikia. Sijui hata nifanyeje. Na ndio maana nikakwambiaje ulivyokuja itakuwa vizuri tusaidiane kati yangu mimi na wewe. Yaani mimi nimeshaongea mpaka imeshakuwa ni shida sasa.
Natakiwa wewe ukae kama mama au uchukue nafasi yako kama mke. Usikubali kitu kama cha ushindi wa kirahisi rahisi. Haiwezekani babangu mimi wewe kama vile.
Yaani sijui hata nifanyeje, mimi sijui hata nifanyeje. Yaani mpaka najuta, mpaka hii ndoa yenyewe sasa naijutia. Yaani kwa nini nimeolewa? Kwa sababu umri wake na wangu tofauti. Na hii ndoa nimeolewa kwa sababu ya wazazi wa kusindikizwa.
Usichoke na
Lakini ingekuwa hivi hivi, mimi tayari nisharudi. Ila tu nakuonea hata huruma hata wewe mwanangu.
yaani hata wanachuo wenzangu wakiniona wale watashangaa.
Ni mtihani, ule ni mtihani. Sasa uliposema ni mimi nisimame imara, sio nisimame imara, tusimame imara kati yangu mimi na wewe.
Hebu njoo hapa. Njoo. Njoo. Unaelewa kwamba wewe ni misingi ya dini ya Kiislamu unaikiuka? Eh?
Naelewa.
Kila siku mwanangu nakupiga kelele, sitaki tabia zako mbaya, sitaki mambo unayofanya humu ndani. Mimi baba yako imamu, mimi nafundisha watu. Lakini kwa nini mwanangu unanitia aibu alafu unanipa dhima kwa Allah? Nione mtoto wangu mmoja kukuzaa mwenyewe unishinde kwa nini?
Mzee nisamehe.
Sasa wewe sikiza ngoma, njoo. Njoo. Nisikilize vizuri. Mimi ni imamu baba yako. Na unatambua hilo. Na kila siku nasema na wewe, sisemi na mtu mwingine. Tabia unazozifanya. Uliwahi kuona wapi mwanamume anasuka? Uliwahi kuona wapi? Sasa wewe si mtoto eh? Unataka nikuonyeshe kama wewe mtoto nikukanyekanye kama mtoto, kwa sababu kila nikikwambia kama mtu mzima hutaki na usikii.
Mzee nisamehe.
Okay. Nani kakuruhusu kusuka? Nani kakuruhusu kusuka? Ulipitiwa wapi? Dadako? Ndo dadako?
Baba, baba msamehe.
Dadako kama usuke? Uliona wapi unasuka?
Baba.
Ni dini ya Kiislamu inasemaje? Dini ya Kiislamu inasemaje?
Suke.
Eh?
Nisisuke.
Kwa nini ukasuka? Kwa nini ukasuka?
Sahau.
Unashindana na Allah. Mimi babako nani katika msikiti?
Imamu.
Unanizalilisha. Kwa hiyo nataka mtoto soga huko. Soga huko. Na wewe kakako anasuka, umenyamaza kimya, unamtizama.
Baba mimi sijamuona, amekuja hivyo hivyo.
Nimekataza nini? Kwa hiyo umefurahia bora? Nakataza nini? Bora. Nitahakikisha kila mtu anashika dini ya Kiislamu na anafuata Mungu anavyotaka. Hapana kwa sababu zenu ndani. Mnasuka nini umekaa kama shoga? Dada mmekaa. Kwa hiyo wewe kibena na wewe kibena. Pumbavu. Toa takataka hapo. Mnavaa kama unanizuka mimi, kuvaa kitenge unanizuka mimi. Pumbavu. Nenda na ukalale huko kwa nywele zako za mabutu wewe kama mwanamke alokosa mwanamume. Sasa unataka kuolewa?
Jino lako, jino langu. Lazima tulishinde fizi la baba. Haiwezekani baba sisi akatusumbua. Eh? Haiwezekani kabisa. Na najua mama ni jinsia ndio unaumia.
Kweli.
Na najua kwa sababu moyo wako unazungumza hapo ulipo. Na nafsi yako inaumia sana. Sasa mamangu mimi, hakikisha mimi na wewe tutapambana mpaka baba atakaa sawa. Pole sana mamangu.
Asante kwa hiyo.
Mimi ache kwanza niende. Sawa? Ah.
Kwa hiyo sasa lini
Mama, siku hizi za katikati mimi nitakuja.
utakuja?
Wala usijali.
Njoo tupambane hapa.
Yaani nitakuja.
Au
Wale mama ili nahisi mpaka nitakaa sawa ili swala. Yaani haiwezi kutushinda sisi.
We Ansi. Ah, vipi tena mwenzangu huko?
Tena afadhali nimekuona. Unajua kuna binti mmoja hapa mtaani anasumbua sana akili yangu. Nampenda sana.
Binti gani tena huko?
Anaitwa Hadija.
Hadija huyo mtoto wa mwenyekiti au Hadija mwingine?
Hadija huyo huyo.
Kwa hiyo kuhangaika kwako wote hujaona mwanamke wa kumpenda mpaka umempenda Hadija, si ndio?
Naam bwana Kangombe.
Ndio.
Nimekuja kusikiliza wito wako. Najua tena saa hizi magharibi tutakwenda msikitini. Naam.
Bana, nilichokutia si kikubwa sana. Si umeingia mzigo kule. Na kusudia kusema zile fedha, una fedha zimeingia 500,000 zile kwa ajili ya msikiti.
Nazo mimi.
Sawa sawa. Sasa zile fedha zinataka zifanyike mchanganuo. Na mchanganuo wenyewe uko hivi. Kwanza kabisa wewe chukua 150,000. Na mimi niachie 150,000. Na 200,000 zitafanya kazi ya msikiti.
Allahu Akbar. Bwana Kangomba.
Ndio.
Nikikupa wewe 150,000. Alafu mimi nikachukua 150,000, tunazifanyia nini?
Bwana kweli? Hujui cha kuifanyia pesa hiyo 150,000, huwezi kujua utafanya kitu gani?
Kazi ya Mungu. Zile fedha nimeenda kuomba msaada na nimekabidhiwa mimi imamu. Ni kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Hata kama ile kazi inachukua 200,000, hakuna vitu vingine vya kufanya msikitini. Kuna luku pale, kuna usafi watu wanafanya, kuna kila kitu kinafanya pale. Kuna mambo mengine. Hata kusoma maulidi basi tuzisome. Ikifika wakati wa kusoma dua tuzisome. Pesa ile ndio inapotaka itumike. Nikupe 150,000 wewe. Ndio maana nakuuliza unataka kuifanyia nini?
Wewe ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu na mimi pia ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, na ule msikiti ni mali yake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Sasa tukitumia na sisi tukapata riziki, wewe huoni kama inatusaidia shekhe wangu?
Sasa nisikize nikwambie. Ndio. Wallahi nakuapia hata siku moja. Ndio maana mpaka leo niko imamu na niona bwana wetu tunafahamiana muda mrefu. Sijafanyaga kinyume na Mwenyezi Mungu anavyotaka.
Sasa unapoongea hivyo unakosea. Tena nimepata akili hapa hapa nilipokutana na wewe. Mimi naamini kabisa ni kama utatumia nafasi yako ya kunisaidia ili jambo, mimi nitafanikiwa kikweli kabisa.
Hebu jiangalie kwanza ile hadhi yako na Hadija mnaendana?
Kwani Hadija na kasoro gani? Si mwanamke kama mwanamke mwingine?
Sawa, sijakataa, lakini sio kwa Hadija. Mbona wanawake wamejaa kibao tu mjomba wangu. Kwa hiyo umepagaa sana na Hadija, si ndio?
Hadija huyu mwokota makopo, Hadija huyu mvuta bangi, Hadija huyu mlaunga ndio kakupagawisha.
Sikia shangazi. Siku zote ukimchunguza bata huwezi kumla.
Sio kwa Hadija.
Naomba nisaidie.
Sikia nikwambie, siwezi kuongea sana hapa barabarani. Tutakutana nyumbani tutaongea vizuri.
Zile fedha ni kwa ajili ya kazi ya msikiti, zitabakia ni kwa ajili ya kazi ya msikiti tu, si vinginevyo. Mimi mwenyewe nalala na njaa, nakula ukoko wa meno na fedha kwa mchagoni, nataka zifanye kazi ya Allah. Wallahi nakuapia, tuwe na imani ya dini mzee mwenzangu, usiumbuke. 500,000 inakutoa milioni 1. Ndio maana mashehe msikitini zile kabati zao zinaonekana zina maana. Tunakwenda dhambi kwa Mungu kwa sababu pesa.
Mama,
Niambie mwanangu.
Waswahili wanasema kwamba siri ya mtoto ajuaye ni mama. Ashakum si matusi. Tafadhali mama yangu, nakuomba uniambie, hivi mzee Salum ni baba yangu mzazi kweli?
Kwa nini umeuliza hilo swali?
Nazungumza hivi kwa maana kubwa sana mama, kwa sababu kwanza hataki kunisapoti kwa kile ambacho mimi nakifanya. Cha pili ananinyanyasa, analotaka yeye liwe ndilo hilo hilo mimi nitekeleze. Kwa sababu gani? Kwa hiyo mamangu, ndo maana nikakuuliza, huenda kuna jambo uniambie, mimi niko radhi, unioneshe hata nimkute yule pale chizi anaokota makopo, nitasema ndio yule ni baba yangu, kwa kuwa mama umezungumza.
Mwanangu, nakuapia kwa Mungu wangu ninayemwamini, Mzee Salum ndio baba yako mzazi. Tena ni mume wangu wa halali na ninampenda. Yaani usione mambo yote nayofanya haya manjegeka, soka simpendi, nampenda kweli. Lakini imani yake ya dini anataka tupelekeshe wote humo ndani. Wote humo ndani twende msikitini kwa muda anaotaka yeye. Sasa sio hivyo. Alafu sasa angalie. Msikitini sawa, anaenda. Huko msikitini hamna hata 100 analeta humo ndani. Shilingi 10 hamna hela kula, hakuna sio uwe na mavazi au uwe na shida tu mwambie mume wangu hata 10,000 tu. Hana. Kutwa msikitini, msikitini na yeye. Hii biashara anayodharau yeye ya gongo ndio biashara inayotuweka hapa mjini. Tunakula nini? Tunavaa nini? Watoto akiumwa ni jukumu langu mimi kwa hela hiyo ya pombe na ya haramu.
Muogope Mungu wako wewe. Allahu akbar. Kangomba, kangomba. Pesa si mchezo. Usifikirie unavyotaka kufikiria wewe, pesa uchukue tu nakula. Wallahi mfikirie na Allah juu. Mimi nakwenda pale bwana, tuna shida ya msikiti, jambo la msikiti, maji yanavuja. Watu wanakanyaga nini? Leo watu wasikia au Mwenyezi Mungu anatutizama hivi, tunafanya sida kibongo anatoa. Ile pesa bwana, kwa kweli ni ya kazi ya msikiti.
Ila tusimdharau kwa sababu yeye ndio baba mwenye nyumba humo ndani. Hiyo itikadi yake ya dini abakie nayo yeye kama yeye. Na mimi nitabakia na imani yangu. Na mimi ni Muislamu pia. Nitabakia na imani yangu. Ila nakwambia hivi mwanangu, kwa sababu nimekuweka tumboni kwangu miezi 9, mewe nitakusupport kwa kila kitu.
Alafu hadi kuna muda ujue nakaa na waza nasemaje? Baba, kuna swala hili tu tena lenye kutafuta kwenye upande wa muziki ananikataza. Je, ndio siku ningeghairi maudhubi niseme nihamie upande wa pili, yani niwe Mkristo.
Wadini.
Je, angelipokeaje?
Umesikia mwanangu? Kama mziki wewe imba, kama mwenye mwanamitindo wewe fanya. Sio kae muogope eti mzee Salum, si mzee Salum. Atabakia kwa baba yako, atabakia na imani yake ya dini, na wewe utabakia na kazi yako. Kwa sababu utapopata hela, sio maana hela gongo hapa. Ndio hela hii ya pombe inayomsababisha yeye ale. Ukatungia mimi nikaenda tandika na nunua kanzu namletea naenda huko na msikitini. Kwa watu mwingine naomba 500 sadaka inatoka huko kwenye hela pombe.
Sitoi 150,000 wala shilingi 200, sitoi senti 5, itafanya kazi ya Allah. Sitaki. Hakuna 150,000. Kama una uwezo kukopa pangali yako, nenda kukopa watu tuwe zina Mwenyezi Mungu. Lakini si pesa ile. Sitoi pesa.
Kwa hiyo wewe utavofanya maisha yako yatavokuwa juu, wewe mwenyewe utamsaidia yeye. Sasa pamoja ataita hela ya haram, maana mimi kila siku hapa we haram na hela yako ya haram. Ukiuliza pombe. Kwa hiyo mimi sijali juu ya hilo. Nitakusupport wewe mwanangu, endelea na kazi yako kama kawaida.
Mama, nafurahi kusikia hivyo. Yaani maneno yako ndio amenipa nguvu. Maneno yako hayo hayo unayonena ni sawa unampiga chura teke. Yaani mimi unanipa kasi ya kufikiri, kuwaza na kujitahidi katika shughuli zangu niweze kufanikisha kwa wakati. Shukrani sana.